Wananchi wenye shida pale, maana walionekana wako makundi matatu. Wapo watu ambao wamelipwa fedha na hataki kuondoka, yaani wananchi wameshafanyiwa tathmini, wamelipwa fedha lakini hawataki kuondoka. Kukawa na kundi lingine ambalo wananchi hao hawakusaini fomu wala hawakuchukua chochote, lakini kukawa na kundi la tatu ambao hawakuridhika na wakaenda mahakamani. Baada ya kupata maelezo hayo kutoka mgodini, nilimuita mheshimiwa mbunge tukafanya mkutano. Wakati tukiwasikiliza nini tufanye, watu wakaongea kwa hisia sana, ikaonekana watu wamenyanyaswa kwa kiasi kikubwa sana. Mbunge kwa busara zake pale aliagiza kwamba atatoa katibu wake akae pale ofisi ya Komarera, wananchi wote ambao wana matatizo wafike wayaandike yale matatizo kwa maandishi, halafu iundwe tume wapitie malalamiko yale na waende site ili mwenye haki apate haki na asiye na haki apewe elimu. Kwa hiyo tulifanya hivyo. Ni kweli mheshimiwa mbunge alimtuma katibu wake, alikuja alikaa pale siku 3 mpaka 4, lakini baadaye iliundwa kamati ambayo ilikuwa ni ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mbunge, kulikuwa na uwakilishi wa halmashauri, lakini pia walishirikisha vijiji, wakakaa pale kwa ajili ya kupitia matatizo yale. Sasa naamini kwamba inawezekana elimu haikukaa vizuri au watu hawaelewi nini sasa baada ya pale. Hilo eneo kuna sehemu tulijikwaa wote, kuanzia wananchi hata sisi viongozi, lakini kwa sisi viongozi tunajitetea, kama mimi najitetea kwamba kilio chetu kilikuwa ni kwamba watu walipwe, kwa sababu hata watu pia ndio kilikuwa kilio chako. Unaona tulivyojichanganya ni wapi? Zoezi lile, katazo lile lilitolewa mwezi wa 5 mwaka 2020. Zoezi lile likafa. Na zoezi lile tushukuru lilipokufa, baada ya pale kuna watu walipanda mazao ambayo kwa sasa wote waliopanda 2020 ile na 2021 mwanzoni wamelipwa kwa asilimia nzuri. Kwa hiyo kwa hilo lile zoezi kufa lilikuwa na faida hiyo kwamba badala ya eneo lile kuchukuliwa likiwa wazi, sasa limechukuliwa kukiwa na mazao ya watu, angalau wamepata kifuta jasho. Lakini kosa lililofanyika ni kwamba wananchi walipoletewa kwamba sasa tunarudi kwenye tathmini kuendeleza ile zoezi, wakakubali kwa kutumia katazo la mwaka 2020. Hapo ndio kosa lilifanyika hapo, kwa sababu wewe ukienda sasa hivi unaonyeshwa kwamba katazo lilitoka mwezi wa 5 2020, wewe umejenga mwezi wa 8 2020, tayari uko nje ya katazo, kwa hiyo unakosa haki zako. Kwa hiyo kosa lilifanyika pale, kukubali kurudi kwenye zoezi ambalo lilikufa 2020 kwa kutumia katazo la mwaka 2020. Kwa hiyo hilo ndio kosa ambalo lilifanyika na ambalo linaumiza watu wengi, na kwa kweli watu wameumia wengi. Lakini ukifuata kwamba sasa weka kompyuta, leta picha, ndio maana hata mimi niliogopa kufika pale, kwa sababu wao wanakwambia kwamba picha za satellite tunazo, katazo ni hili hapa. Lakini watu ambao walipanda mazao hata 2021 mwanzoni mpaka mwezi wa 3 hapo wamepata kwa asilimia nzuri, ambapo mimi nafikiri kilio kikubwa ambacho kingeweza kutusaidia ni thamani ya ardhi, kwa kuwa bado mazungumzo bado yanaendelea na kwa kuwa kuna kamati ile ya suluhu iliundwa ambayo uliisimamia wewe na Rais wa Barrick akasema kwamba basi kuwepo na kamati ya suluhu kuangalia namna gani ya kumaliza matatizo hilo. Mimi nikuombe Mheshimiwa mbunge, endelea kukanyagia kama kuna uwezekano labda bei ya ardhi ipande angalau kwa wale ambao watafanyiwa tathmini sasa hii nyingi, ambao wameshafanyiwa tathmini bado hawajalipwa. Lakini kitu kingine kwa ile suluhu kama itawezekana, kwa kuwa kwenye mkutano wa hadhara tulikubaliana kwamba kila mazao yoyote ambayo watakutana nayo shambani watayalipa. Hiyo walikubali kabisa kwenye mkutano mkuu. Tukaenda kwenye tathmini.
Bahati mbaya kuna mazao makubwa tu yalikuwa yanaandikiwa asilimia 15. Kama kuna uwezekano kwa yale mazao ya asilimia 15, waone uwezekano serikali kwa kushirikiana na mgodi ilipe wale watu. Baada ya hapo, la tatu lingine kuhusiana na hapo, kwenye kikao ambacho tulifanya na hao watu wa mgodi ilikuwa ni kwamba mtu ambaye ana kesi mahakamani, mtu ambaye hajapokea chochote, yule wa mahakamani asubiri kesi ishe ndio abomolewe. Yule ambaye hajapokea chochote asibomolewe mpaka mazungumzo yafanyike kwamba kwa nini hajapokea. Mazungumzo yafanyike pale, mwafaka upatikane ndio aweze kufanya nini? Kubomolewa. Kuhusiana na wale ambao alishakula hela, alishalipwa akasaini pale, na kwenye ile fomu imeandikwa ndani ya siku 30 kama sikosei. Sasa hivi huu ni mwezi wa tatu. Busara nyingine sasa hapo sijafikia kwenye busara hiyo, siwezi kuongea, ila kwa kama mtu kesi yake iko mahakamani waache mahakama iamue. Kama mtu hajachukua chochote, tafadhali aitwe mezani, asikilizwe, apewe elimu. Kama akielewa basi apewe kama muda abomolewe. Lakini kwa hao wengine naomba busara za kamati ile ziendelee kadri ambavyo zinaona inafaa. Nyamwaga oye! Baada ya kusema hapo, najua hapa sio kanisani, na wananchi hao wa Nyamwaga wana kiu sana ya kumsikia mbunge wao na kutoa kero zao. Inawezekana hata sisi wenyewe viongozi wa chini tukawa ni kero, kwa kuwa katibu wa chama yupo. Nitaomba baada ya hotuba yako basi uwape nafasi. Kwa mfano yule mama ambaye anasondwa pale, yule ni mama mkwe wangu, ni jirani yangu kabisa. Tafadhali kama ana hoja msikilizeni, asaidiwe. Lakini nitoe onyo pia kwa wale watu ambao pengine wanauelewa kidogo wa sheria. Kuna watu ambao wanauelewa kiasi wa sheria, wasipotoshe watu kwa kutumia labda uelewa wao mdogo wa kisheria kuwapotosha, kwa sababu unapoenda kumchukua mama kama huyo unamrekodi sehemu ambayo unajua sio sehemu yake. Sasa leo wakisema kwamba ngojea wamchukue wafanye uchunguzi, akionekana ni mdanganyifu, si anaweza kufungwa huyo mama?